Uhali gani mtazamaji wa Nyavuni TV, location inasoma Mission Mwanamtoti. Leo tumemwibukia mpaka mtaani kwake, na maanisha mwamba huyo hapa, shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Si mwingine naye atajitambulisha kwa majina, baada hapo tuendelea. Eh bwana, kwaje?
Kama kawaida vipi hapo?
Shega mzee wangu. Kwanza kwa majina unaitwa nani kwa faida ya watazamaji wa Nyavuni TV?
Kwa majina naitwa Shirazi Mohamed, wengi wanapenda kuniita Fiston Mayele
Kwa nini unaitwa Fiston Mayele?
kutokana na muonekano na jinsi nilivyo.
Na unakubali Mayele kwa asilimia ngapi?
Napaswa kumkubali kutokana anajua kufunga na anajua mpira.
Kwa mwanangu, ikitokea kama leo Mayele anatakiwa arudi Jangwani, wewe unalichukuliaje? Maana washabiki wa Yanga wengi kama anamkataa fulani hivi.
Kwa mimi mikono yote sita iko mkononi
Unamkubalia yani?
sana, tunamkubalia kutokana anajua kufunga na namuelewa. Sio kama mimi tu peke yangu ndo ambaye namkubali, watu wengi sana wanamkubali.
Sio kwa sababu mwanetu amepewa jina la Mayele.
Hapana, anajua
Inasemekana anamtaka mtu wa pili huko.
hayo yote yanawezekana. Kikubwa tu kama wanaweza wakamchukua, ili mradi ligi yetu bado iendelee kusonga mbele.
Na ikitokea amemchukua bado unaendelea kumkubali, unaendelea kujiita Mayele.
Hilo ni jina kama jina tu, kwa sababu jina kama jina, nitaendelea kuitwa hilo Mayele, nitaendelea kubaki kuwa Shirazi, ni shabiki wa Yanga, ila ndo kutokana hivyo itafanyweje?
Yo, e bwana, tukiachana na swala la Mayele, swala lilotuleta hapa, swala kubwa lilotuleta hapa, masuala zima lilotuleta hapa ni kuhusiana na teteza Pacome Profesa Zouzoua, anamaanisha huyu Profesa wa boli kutoka Ivory Coast. E bwana, kuna taarifa zinaendelea kwamba Pacome Zouzoua ni kama hayuko sawa na uongozi wa Yanga, hususan kocha Miguel Gamondi. Je, hii imekaje kwako kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Kwa mimi kama mimi nitajua ninavyojua, ila tutauachia uongozi, kwa sababu uongozi ndo kila kitu. Mimi siwezi nikaongea sana wakati uongozi upo. Injinia yupo blaza, na injinia ndo kila kitu. Ingekuwa kama anaondoka injinia sawa, si tungeumia. Mchezaji yoyote aliondoka Mayele, walisema Yanga itapoa. Aliondoka Juma Shabani, yani Kilito Mbobangala. Blaza, si umeona kaja yao yao, fundi wa mpira yeye mtu namba 2, ila anapanda juu kama winga. Wewe unamchukuliaje mtu kama huyo? Kuna Max Nzengeli pale, kidogo tu kiwango chake ndo kimeshuka, ila performance yake bado ni nzuri sana, kwa sababu anaisaidia timu.
Wewe unahisi akiondoka Profesa Pacome Zouzoua kwa jinsi alivyo kwa sasa, amekuwa ni kipenzi cha wanayanga, huoni kwamba itakuwa ni shida kwa uongozi wa Yanga na pia kupata mchezaji wa moja kwa moja kuja kureplace nafasi yake?
Hapana, sio shida
Na huhisi kwamba itakuwa ni tatizo kwa kocha Gamondi kwa sababu ndo inasemekana yeye ndo chanzo kikuu cha kuwa na bifu na Pacome Zouzoua?
ya Gamondi, atabaki kuwa ya Gamondi, ya Pacome atakuwa ya Pacome. Gamondi amekuja kwa sababu ya kuifundisha Yanga. Kwa hiyo kama amekuja kuifundisha Yanga, sisi tutacheza vyovyote na aina yoyote.
Na inasemekana kwamba Gamondi hata mechi ilikuwa dhidi ya mtani wao Simba Sports Club ambayo ilichezwa uwanja wa Mkapa Benjamin, ambao siku hiyo mechi Yanga iliisha Yanga ikiibuka na ushindi wa goli 2-1. Inasemekana kwamba Pacome Zouzoua aliomba walau hata dakika 20 tu aende akacheze katika mchezo huo, lakini kocha Gamondi alimkazia. Unahisi kwamba tatizo ilikuwa ni bifu ama ni majeraha ambayo alikuwa anamfanya Pacome asiwepo kwenye mchezo huo?
Hapana, sio bifu. We mwenyewe unajua kama Pacome alikuwa kwenye majeruhi, na majeruhi ambaye aliyomkalisha muda mrefu nyumbani. Kwa hiyo isingepaswa yeye acheze ile mechi kutokana ile mechi ilikuwa tafu. Kwa nini yao yao alicheza?
Lakini aliomba yeye mwenyewe, labda aliona timamu wake wa mwili uko sawa kwa siku hiyo alikuwa fiti, ndio maana kwamba dakika wala 20 tu kwa mwalimu kuonesha kile alichonacho.
Tatizo sio yeye, tatizo madaktari.
Na kwa nini mwalimu walikuwa wote kwa majeruhi? Alikuwa yao Tola Kwasi kwa majeruhi na Pacome Zouzoua pia kwa majeruhi, lakini yao Tola Kwasi aliingia akacheza ule mchezo kwa takriban dakika 70 ama 60, lakini Pacome wao kwa nini alibaniwa hata dakika 20 tu?
Daktari ndo ambaye aliongea kwamba Pacome bado hayuko vizuri, yao yao ni bado yuko vizuri, ndio maana aliingia yao yao, Pacome alikaa.
Kwa hiyo tusiamini kwamba ni bifu ya mwalimu Miguel Gamondi pamoja na Pacome Profesa Zouzoua.
Hapana, usipende sana skendo, kwa sababu hayo yote wanayajua wanayanga wenyewe kilabuni kwao.
Lakini kama alikuwa na majeraha, nakumbuka ilikuwa wana mchezo Machi 23 ambao Ivory Coast walienda kucheza dhidi ya Benin na waliitwa wachezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast akiwemo na Pacome Zouzoua. Huoni kwamba kwa taifa kubwa kama Ivory Coast hawawezi kumuita mchezaji ambaye ana majeraha? Waliamini kwamba Pacome Zouzoua yuko sahihi, ndio maana wakaona awepo katika sehemu ya kikosi kilicho na kuweka kambi yake nchini Ufaransa?
Jua kila timu ujue ina daktari wake na kila daktari ana utaaluma wake. Kwa hiyo huwezi ukamziwia yeye aende kule wakati hapa sisi tuna madaktari wetu, na daktari wetu ndiye ambaye aliyotuambia kwamba yeye hawezi kucheza kule, wamemuita.
Unahisi kwamba daktari wa Ivory Coast na daktari wa Yanga hawakuwa na maongezi baina yao kabla ya kumuita Pacome Zouzoua kwamba huyu jamaa ana majeraha au la?
Wanaweza wakawa na mazungumzo, ila kuna mazungumzo, kuna kuelewana na kutokuelewana, hiyo yote inakuja.
Sasa za ndani kabisa zinadai kwamba Profesa Pacome Zouzoua kuna timu inamhitaji na yeye kwa sasa ni kama hana moyo wa kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Wewe unahisi hizi taarifa zina ukweli gani kama shabiki wa Young Africans?
Hayo yote ni mapenzi. Akipenda kwenda kucheza kwingine ataenda, akibaki pale da Young Africans, timu ya kihistoria, timu ya wananchi, jambo la heri kutokana na Pobolo analijua, anajua penye kujua mtu unamsema kabisa huyu anajua. Kama ajui unaweza ukasema ajui, ila Pacome Zouzoua anajua.
Hauhisi kwamba itakuwa ni poromoko ukiangalia pale wameshakuwa sasa hivi na muunganiko, na maanisha wamekuwa na combination nzuri kati yake yeye na Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Unaona kwamba mmoja akipungua tutakuwa na shida katika msimu ujao?
Blaza, Yanga iache kuwa Yanga. Yanga ina injinia, na kama ina injinia, yeye ndo anajua kuwaunganisha watu. Kulikuwa na Fiston Mayele pale mbele, walisema hamna mtu mwingine anaweza kuja kufunga. Ulitegemea kwamba Aziz Ki atakuwa mfungaji bora?
Tukienda hapo hapo kwa Aziz Ki, amekuwa mfungaji bora, ameonyesha performance nzuri kweli kweli msimu huu wa 23 24. Lakini inaonekana kabisa kwamba Aziz Ki 24 25 tunaweza tukamkosa katika NBC Premier League. Hili limekaje?
Yote yanawezekana kutokana sisi tunausikilizia uongozi wetu sisi, kile tunacholetewa ndicho tunachokipokea. Hatuwezi kukipokea ambacho tusicholetewa na uongozi wetu. Uongozi ukituletea sisi tunakipokea kwa mikono yote, tusipoletewa basi, kwa sababu yule ni mchezaji, na kama mchezaji anatafuta riziki, kwa hiyo riziki yake popote ipo.
Na akiondoka Stephane Aziz Ki, hauoni kwamba kutakuwa na pengo kubwa sana pamoja na Profesa Zouzoua? Hauoni kwamba kutakuwa na gap?
Pengo litakuwepo, ila litazibika.
Unaona hisi nini kifanyike ili wa jamaa wasiondoke?
Kikubwa kuongea naye vizuri tu, kuimarishwa mkataba wao, hilo nalo litakuwa mzuri kwao.
Tumeona watani wenu Simba Sport Club katika miaka hii iliyopita minne walikuwa wakifanya vizuri kweli kweli, lakini baada ya kuondokewa na baadhi ya nyota wao, aliondoka Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, na baada ya kuondoka Simba ikaonekana kabisa imeanza kusheki, na hata baada ya kurejea hawakuwa na kiwango hicho, na pia hata kwa upande wa Yanga Sheikh kuondoka Tuisila Kisinda, lakini baada ya kurudi akawa hana makali kama Londo kana. Hauhisi kwamba akiondoka Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua itakuwa ni tatizo kwa afya ya mpira wa Tanzania pamoja na timu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwa hilo naweza nikakukatalia kutokana sasa hivi mpira wa kibongo unaendeshwa vizuri sana, tofauti na kizamani.
Lakini
2021, 2023 na 2022 mpira wa bongo umebadilika, tofauti na miaka hiyo unaozungumzia wewe, sijui Chota Chama, sijui aliondoka, sijui nani aliondoka. Ndio maana ulivyoona amekuja Tuisila Kisinda alivyorudi, bwana injinia akaona kabisa Tuisila na nyenye ndo anazoenda nazo hatujafanyeje, hatujazielewa. Akatoa mtu kaleta mtu, katoa Tuisila kaleta Maxi. Blaza, umeona Yanga bado imetulia. Yanga ndo hii.
mpaka sasa hivi mtani wenu bado hajarudi katika hali yake.
Hilo ni yeye,